Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu wapendwa na familia ya Mungu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunatafakari masomo ya Jumapili ya 28 ya mwaka C wa Kanisa. Tuanze na somo la kwanza ambalo linatoka kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5 mstari wa 14 mpaka wa 17. Tusikilize somo. Naamani alishuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno la yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana ishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo wa bagala wawili, kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Bwana. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, somo hili tulilosikia ni vema tupate nafasi tusome pengine mistari michache kabla ya somo hili tuweze kupata picha kamili ya somo lenyewe. Lakini kwa ufupi tunaona wahusika wawili wakubwa. Mhusika wa kwanza ni huyu bwana anayeitwa Naamani. Naamani alikuwa ni kamanda wa jeshi la Syria. Huyu Naamani hakuwa Myahudi na alikuwa na ugonjwa wa ukoma ambao ulimsumbua. Alikuwa na cheo kikubwa cha jeshi, alikuwa na madaraka makubwa, lakini ukoma ulimsumbua sana. Na kitu kingine, aliabudu miungu ya kipagani, kuabudu miungu Mungu wa kweli kama Wayahudi walivyokuwa wanafanya. Lakini siku moja, mmoja wa watumishi wake, mama mmoja, akamwambia kwamba katika Israeli kuna mtu wa Mungu ambaye anaweza akamponya huo ukoma wake. Na hapo sasa ndio tunamwona mhusika wa pili. Huyo mtu wa Mungu alikuwa ni Nabii Elisha. Basi Naamani akaamua kufunga safari, akapokea huo ushauri kwenda kwa Nabii Elisha Israeli ili aweze kuponywa. Akiwa njiani, kabla hajakutana na Nabii Elisha, huyo Nabii Elisha alituma mtu amwambie Naamani, huyo kamanda wa jeshi, ajichovye mara saba katika mto Yordani na atapona. Alipoambiwa hivyo, huyo kamanda wa jeshi Naamani alikasirika, kujisikia vizuri. Yeye alitegemea kukutana na mtu wa Mungu moja kwa moja, Nabii Elisha, labda amwekee mikono, amwombee, amuguse na amponye. Kwa hiyo alikata tamaa, kimsingi alitaka hata kwenda nyumbani bila kufanya chochote, bila kujichovya katika mto Yordani. Lakini baada ya kushauriwa na baadhi ya watumishi wake aliokuwa nao, basi akaamua kufanya hivyo. Akajichovya mara ya kwanza, mara ya pili, na ilipofika tu mara ya saba kumaliza kujichovya kwenye mto Yordani, ngozi yake kama tulivyosikia kwenye somo hili ikawa safi, ukoma wake ukawa umeponywa kabisa, akawa safi. Na katika somo hili tumesikia sasa anarudi na msafara wake akiwa na zawadi na shukurani, anampelekea Nabii Elisha kumshukuru kwa kitendo alichomfanyia cha kumponya huo ugonjwa wake. Lakini Elisha, kama tulivyosikia kwenye somo hili, Elisha anakataa kupokea zile zawadi. Anasema kwa vile Mungu anaishi, yeye ndiye aliyenipa uwezo huo, anakataa kupokea hizo zawadi. Lakini Naamani anasema basi mimi naomba nipewe zawadi ya mizigo miwili, mizigo ya udongo, ambayo inabebwa na wanyama wawili, mfano kama punda hivi, aipeleke kule nyumbani kwake kule Syria, na akasema kwamba hata tumikia tena miungu mingine, atamwabudu Mungu wa kweli. Kumbe katika uponyaji ule aligundua kwamba Mungu wa Israeli ndiye Mungu wa kweli, na akasema ataendelea kumtumikia huyo. Lakini ukisoma mstari zaidi, mstari wa 18 na 19, alikiri tena mbele ya nabii Elisha kwamba napoenda nyumbani nitakuwa na mfalme aliye juu yangu zaidi, pengine itanibidi niende nikimsindikiza katika kutoa sadaka kwa miungu mingine. Kwa hiyo naomba yani uniwie radhi kwa hilo. Na Elisha akasema nenda na amani. Sasa vitu kama vichache tunaweza tukajifunza kutoka kwa mtu huyu. Kitu cha kwanza tunaona ni wazi Naamani huyu ameponywa ukoma wake uliokuwa unamsumbua. Ukoma ambao ulikuwa ni mbaya sana, ugonjwa ambao ulikuwa unawatenga watu walio wazima ambao hawana ukoma na wale wenye ukoma. Na unaweza ukasoma zaidi kwenye kitabu cha Walawi sura ya 13 na sura ya 14 ukaona jinsi ukoma ulivyokuwa unasumbua. Lakini kitu cha pili tunaona kwamba huyo Naamani anapata uponyaji, na kupitia uponyaji huo anamgundua Mungu wa kweli. Na yeye hakuwa Myahudi ambaye tayari walishamtambua Mungu wa kweli. Anagundua kwamba huyu ndiye Mungu wa kweli, na anaamua, anasema kwamba nitamtumikia huyo. Ni kitu kikubwa sana ambacho kwetu vile vile inabidi kutufundishe. Mungu anatutendea mambo mengi, Mungu anatutendea miujiza mingi. Kumbe kupitia mambo mbalimbali anayotutendea madogo au makubwa, tuendelee kumtambua yeye kwamba ndiye anatujalia yote na tumtumikie yeye. Lakini kitu cha tatu tunachokiona kizuri sana kutoka kwa kamanda huyu wa jeshi ni kwamba ana moyo wa shukurani. Anarudi na vitu vya kumshukuru huyu aliyemponya Naamani. Lakini kitu cha nne tunaona ambacho ni cha pekee kabisa, Nabii Elisha hakupokea zile zawadi za shukurani alizokuwa ameleta Naamani. Akasema kwamba kama Mungu aishivyo mimi siwezi nikazipokea. Tunajifunza nini hapa? Pengine siku hizi tunaona kuna makanisa mengi, na hata siku hizi ukianzisha kanisa ukasema nafanya uponyaji, watu wengi watakuja. Na wale wanaofanya uponyaji wakati mwingine watadai tu watolee shukurani, sadaka na kadhalika. Lakini nadhani kitu ambacho ni cha msingi, shukurani hizo na sadaka zote zitolewe kwa Mwenyezi Mungu. Ni kitu kikubwa ambacho tunajifunza kutoka kwa huyu nabii Elisha ambaye alikuwa ni mponyaji, lakini uponyaji wake huo ulitoka kwa Mwenyezi Mungu. Somo la pili ambalo nakuomba upate muda ulisome linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 mstari wa 8 mpaka wa 13. Kutokana na muda wetu naomba ni tafakari somo la Injili ambalo linakaribiana sana na hili somo la kwanza. Na somo la Injili linatoka Injili ya Luka sura ya 17 mstari wa 11 mpaka wa 19. Tusikilize somo hilo. Yesu alipokwenda njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajioneshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa akienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akasema, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Neno la Bwana. Somo hili vile vile linaongelea juu ya wale watu 10 waliokuwa wanasumbuliwa na ukoma, na ukoma ulikuwa unamfanya mtu asichanganyikane na watu wengine kwa namna yoyote ile. Labda kama ni mkoma unaweza ukachanganyikana na wakoma wenzako. Na hawa wakoma 9 walikuwa ni Wayahudi, mmoja alikuwa ni Msamaria. Na mnavyofahamu Wayahudi na Wasamaria walikuwa na ugomvi na chuki, hawakuchanganyikana. Ila ukoma huu unaona uliwaleta maadui wakawa pamoja, Msamaria mmoja mwenye ukoma na Wayahudi 9 wenye ukoma. Tunaona vitu gani vya msingi katika somo hili? Kitu cha kwanza, inaonekana hawa watu 10 wenye ukoma walishasikia habari za Yesu na wanapaza sauti kwa mbali kama sheria ilivyosema kutoka kitabu cha Walawi. Basi wakasema, uturehemu, utuonee huruma, utuponye. Na Yesu hapo yuko safarini kuelekea Yerusalemu, kweli anaonea huruma, anafuata ile sheria ya wakati huo, anasema nendeni mjioneshe kwa makuhani. Makuhani ambao ndio wangeweza kutangaza rasmi kwamba umepona ukoma wako, sasa unaweza ukachanganyikana na watu. Na wakiwa njiani, basi wanaponywa, wana wenyewe wanakuwa safi. Lakini kitu kingine tunachokiona cha msingi, tunaona cha pekee kabisa, huyu Msamaria ambaye hakuwa ni Myahudi anarudi kumpa shukurani Yesu, kama yule Naamani kamanda wa Syria alivyorudi kumpa shukurani Nabii Elisha. Na Yesu anamwambia kwamba nenda, imani yako imekuponya. Tunajifunza mambo kadhaa hapa. La kwanza kabisa ni moyo wa shukurani, kama tulivyoona kutoka somo la kwanza. Mungu ana mambo mengi anatutendea, lakini kwa kiasi gani tunatoa shukurani? Wapo watu mbalimbali katika maisha yetu, wanaweza kuwa wazazi wetu, ndugu zetu, majirani zetu, watu tunaofanya kazi nao pamoja, wanajumuiya wenzetu, watu, mambo mengi watu wanatutendea, lakini pengine mambo mengine yote tunayachukulia kama kawaida, hatutoi shukurani. Moyo wa shukurani ni kitu kikubwa sana. Lakini kitu cha pili ambacho tunakiona vile vile kutoka kwenye somo hili la Injili ni kwamba tutambue kwamba Mungu anao uwezo wa uponyaji katika maisha yetu. Mimi na wewe, kila mtu kujitafakari, kuna kitu pengine kinatusumbua katika maisha yetu. Kila mmoja ana ukoma wa aina yake. Tunaweza tusiwe na ukoma huu wa kimwili, lakini kila mmoja ana ugonjwa wa ukoma wa kiroho. Kila mtu anao. Na kuna vilema vingine ambavyo tumehangaika miaka nenda rudi kama wale wa ukoma, lakini tunaona basi inashindikana, bado tunabaki pale pale, hatuwezi tukasonga mbele au tukawa na mabadiliko katika maisha yetu kumwelekea Mwenyezi Mungu, au labda kuwa na hali nzuri ya kitabia au kuondokana na kilema hicho. Ni fundisho kwetu kwamba kila mmoja kwa nafsi yake twende tumwambie Mwenyezi Mungu, tumwambie Yesu kwamba Yesu unirehemu, Yesu uniponye. Na kweli mwenyewe kwa vile anafahamu sisi tulivyo, kwa namna yake atatuponya. Lakini kitu cha msingi lazima tuwe na imani. Wale wakoma 10 kilichowasukuma ni imani kwa Yesu. Pengine tunaweza tukaenda kwa Mwenyezi Mungu kama tuna imani ya kuyumba, tunaweza tusifanikiwe katika maombi yetu. Kumbe tuwe na moyo kabisa wa imani kwa Bwana Yesu. Lakini kitu kingine ambacho pengine kama ambacho tunaweza tukakifanyia kazi labda kwa wiki inayokuja, kwa siku tokea sasa tunaposikia ujumbe huu, ni kwamba kitu cha kufanyia kazi, tujipe moyo katika mapungufu yetu, Mungu atatusaidia. Lakini vile vile tuone tuwafundishe watoto wetu, ndugu zetu, tuwe na moyo wa shukurani. Na kwa wiki, hata wiki inayokuja, tafuta mtu au nenda kwa Mwenyezi Mungu umwambie asante kwa yale mambo ambayo unaona amekufanyia. Na wanasema kwamba moyo ambao hauna shukrani unakausha mema yote. Kumbe tutakapomshukuru Mwenyezi Mungu, na yeye atazidi kutujalia mema yake. Lakini vile vile tuendelee kuwaombea wagonjwa wetu, wale ambao wana magonjwa mbalimbali. Mungu mwenyewe aliye daktari mkuu, mponyaji mkuu, aweze kuwaponya. Tuendelee kuombeana Na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Basi niendelee kukumbusha, basi shirikisha ujumbe huu kwa watu wengine kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, na vile vile kama huja subscribe, subscribe ili tunapotuma ujumbe huu uweze kukufikia moja kwa moja. Nikutakie neema na baraka za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.